Sasa movie inaanza hapa mida ni asubuhi. Mama sasa anajiandaa na watoto kwenda shule. Baba alikuwa nje tu akiwa analisafisha gari. Mtoto mdogo akasema, mama, tunaenda shule lakini tukirudi tunapika chips. Mama akasema hakuna shida, muende shule tu, mkirudi tunapika chips. Watoto wakaingia kwenye gari. Baba akawa anaufunga mlango. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini ndio upate video zetu kwa haraka. Hata ukilike, ukicomment hakuna shida. Ikabidi baba aondoke na gari hadi na watoto ndani. Mama anasimama. Upande wa pili sasa baba akifika akakosea njia ya kuenda shule akapata njia nyingine. Watoto ndani ya gari akawa wanalalamika, baba unatupeleka wapi? Tumeshapita shule. Baba, ni nini sasa imefanyika? Baba, tumeshafika shule. Baba kimya. Ni ngumu sana hapa. Gari inaondoka haraka haraka. Upande huku mama akawa amebaki nyumbani, sijui kama alikuwa anashona nini na mikono, lakini akiwa amekaa, kuna picha ya watoto ikatoka juu hadi chini inadondoka. Mama akasema, ah, kitu gani sasa? Mbona haijai tokea? Upande wa pili kuna simu ikamuita, akashika hiyo simu akaongea na mamamu akasema, kwa kweli nimepata ndoto mbaya. Ndoto gani? Nimeona sasa kijana wangu akiwa anapeleka watoto shule, lakini akapitia njia nyingine. Kumbe sasa zilizokuwa kwenye ndoto ni kama tu ziko karibu kutimia. Mama akasema haiwezekani, mwambie asipeleke watoto shule. Mama, washapelekwa shule watoto. Mama akasema hapana, kama tunavyoongea tu, toka hapo nyumbani uende shule uone kama watoto wamefika salama, maana nimeona tu ni kama mtoto wangu anataka kuwafanyia ujukuu wangu kitu kibaya sana. Ha, mama analalamika pale akasema ondoka haraka haraka. Upande wa pili baba anaingia hapa msituni, anawapeleka watoto. Kwa ukweli hawakuenda shule, lakini baba amepita njia nyingine, sasa kawaleta hapa, ni kama tu anaenda kuwatoa kafara, hatujajua. Upande wa pili hapa sasa mama kafika shule akamuuliza sasa principal wa shule, watoto wangu wameshaingia? Hapana, hawajaingia. Bwana, nimefika tu mwalimu akaniambia kuwa hawajaingia. Kama mwalimu amekwambia kuwa watoto hawajaingia, hawajaingia. Maana wakiingia sasa kuna mahali wanasaini. Wamesaini? Hapana, hawajasaini. Ah, nataka tu watoto wangu mimi, nataka watoto wangu. Hapo sasa mama sukari yake kaanza kupanda sana. Akaa amemuniguza pale akasema nataka watoto wangu, watoto wako hawajafika. Ilikuwa ni ngumu sana. Upande wa pili sasa baba amefika sehemu husika, sasa alikuwa anataka kuwapeleka wale watoto. Akaonyesha mganga, mganga akasema waweke pale alafu ndio watoe kafara. Kumbe baba amechukua watoto wawili tu anaenda kuwatoa kafara. Akakubaliana na masharti pale, ikisha akaweka akasema sasa nifanye nini? Akasema watoe kafara alafu ondoke kutoka hapa. Upande wa pili sasa mama si akarudi nyumbani akiwa analalamika, anapitana na kila mpita njia akamuuliza, vipi, hujawahi ona watoto wangu? Ako kwa simu ni kama tu amepagawa. Hujawahi ona mume wangu akiwa anapeleka watoto wangu kwa shule? Hapana, sikuwaona mimi. Jamaa akaondoka pale. Mama sasa analalamika, bado hajajua kilichowakuta watoto pale. Baba sasa anaenda kupiga mahesabu pale ya pesa, akasema muda sio mrefu nitakuwa nimetajirika. Mganga akamwambia toka hapa uende, alafu kuje kesho asubuhi. Hapo akaondoka. Tukarudi hapa nyumbani, ng'amba si akarudi hapa. Akauliza watoto wako wapi? Hapana, watoto nikawapeleka shule. Mshafika shule mkakosa watoto. Watoto wako shule. Lakini hadi mama yake alikuwa amekuja akasema hapana, nawataka watoto wangu. Wako wapi? Watoto wako ama ujukuu wako? Ah, ni watoto wangu. Eh, kumbe mimi huoni kama ni mtoto wako mimi. Ndio maana tu kanigeukia kuniambia vibaya kwa mimi nimepeleka watoto wangu kwa toa kafara. Mimi ni nani watoe kafara? Napenda sana watoto wangu. Nikawalipia shule sasa ukasema mimi ni watoa kafara. Kimbio mbio sasa hadi shule. Wakawa wanabishana pale sasa. Watoto wangu nimeleta hapa asubuhi. Mnasema watoto wangu hawako, wameenda wapi sasa? Nataka watoto wangu. Ng'amba sasa kapiga kelele pale wakabishana pale, lakini akaona tu hakuna majibu pale. Ikisha akasema naomba tu muondoke hapa maana sitaki mibishano, sitaki kupambana hapa. Ng'amba alikuwa mkali sana kuliko sasa mama aliyetupiwa watoto ndani ya msitu. Kulala tu haiwezekani. Hiyo usiku tu alikuwa wamekaa. Upande wa pili kukarudi hapa asubuhi, mama sasa kawa ameingia. Mama wa binti na mama wa kijana. Vipi sasa tunataka wajukuu wetu wako wapi? Ukawapeleka wapi? Mimi msiniulize hivyo, niwapeleka shule sasa sijui wameenda wapi. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Mama akasema haiwezekani, hebu tutoke hapa tuende kuuliza waganga. Yaani waende kuuliza tu mtaalamu ndio wajue kwamba kwa watoto kama ameenda shule ama ameenda njia zingine. Upande wa pili tunakuta hapa msituni waenda kuuliza mtaalamu ajue kwa watoto wako uhai ama washafariki. Wakafika hadi kwa mganga. Mganga sasa alikuwa pale akiwaona tu anasimama, anageuka. Kumbe mwamba naye akafuatilia sasa mama na binti yake. Akasema vipi, umekuja hapa kufanya nini? Eh? We binti, ukatoa wanao kafara sasa ukakuja kusema eti watoto wako juu wameenda wapi? Wewe si ndio ukatoa kafara? Eh, binti akasema hapana, mimi sielewi unachosema. Unachomaanisha sielewi mimi. Kasema ukatoa watoto wako kafara, kumbe umekuja hapa kusema kuwa umetoa kafara. Eh, mwamba si akakasirika. Kumbe yote sasa ilikuwa ni mchongo wa mwamba. Huyu mwamba anashirikiana sasa na yule mama mwingine mkuu wa hichi chama cha Watoto kafala. Kumbe wewe ameshajua sasa, ni kusema wewe ni agent wa yule mama. Ilikuwa ni ngumu sana. Akawa amejichanganya pale, akasema unakuja tu kuuliza ti watoto wameenda wapi na wewe ndio ukawatoa kafala. Wakarudi upande wa pili kwa yule mama, akawa anasema muondoke hapa muende. Si wakaondoka. Mama akarudi hapa nyumbani sasa, akawa anambishia sasa, akasema kumbe sasa wewe unatoa watoto kafala, ukaanza kusema ati kijana wangu ndiye akatoa kafala. Naomba tu kama inawezekana toka hapa. Akatimuliwa pale. Baba mwenyewe ndiye akatoa wanaye kafala sasa, akaigozea yule binti kuwa sasa ndiye ametoa watoto wake kafala. Anatimuliwa. Ilikuwa ni ngumu sana. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare na kulike na kucomment video. Kuna huyu binti akaja akaulizia mama, kipi kimetokea, mbona unalia? Mama anashindwa kuongea, akasema hapana. Unajua sasa wajukuu wangu sasa wamepelekwa kutolewa kafala. Akasema haiwezekani, kutolewa kafala wapi? Hapo sasa na mama wa wale watoto akawa amefika sana, nalia sana kabisa, nalalamika, akasema vipi nitawapata aje sasa watoto wangu, ni ngumu sana. Mwamba ameshatoa watoto wake sasa kafala ndio apate pesa, ndio atunze gari mzuri hadi na nyumba mzuri. Atakuwa mmiliki wa vitu vya maana sana. Hakuna maana hapo sasa kuwatoa watoto kafala. Pande ya pili mwamba akawa anaongea na mama akasema, mama, mimi maisha huku kijijini tu ananichosha sana. Kila mtu ananichukia, akasema kuwa sasa mimi nimeshatoa watoto wangu kafala. Mwamba kaondoka kaenda mgini. Kufika mgini, sasa akafanikiwa. Anaishi kwa nyumba mzuri, anatembelea kwa gari kali, anavaa miwani na nini na nini, anatengeneza nywele pale, ni kama tu ameshabarikiwa kama mganga alivyomwambia. Lakini upande wa pili akiwa amesimama hapa nje, akasikia kuna mtu amefika ndani ya nyumba. Akamwacha mshikaji pale, akaingia ndani ya nyumba. Kufika ndani ya nyumba, akaona kitu akashangaa. Anauliza, vipi sasa? Mefika hapa aje? Akasema hapana. Unanikumbuka? Akasema nakujua tena vizuri. Wewe ni mkuu wa chama cha mizimu. Akasema ndio. Sasa nikawaleta wale watoto wako hapa nyumbani. Nasema miili yao nimeileta, maiti iko hapa nyumbani. Vipi sasa, mbona mkaileta? Hapana, enda ukaiangalie. Lakini hii miwili sasa isionwe na mtu mwingine, maana mtu mwingine akiona hii miwili, wewe maisha yako itakuwa imeishia hapo. Ng'amba kaogopa pale. Sakaingia chumbani, anapolala akaona kweli miwili imeletwa pale, akashangaa sana, itakuwaje? Ni ngumu sana. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbe hii miwili sasa atakaa nao hapa kwa hii nyumba, itakiwi kuzikwa. Kila siku atakuwa anakuja tu kuomba akiwa anaangalia mizimu. Muda sio mrefu akaamua tu arudi hapa kijijini, maana alikuwa amepata pesa, alikuwa amebadilika maisha, akabadilika sana, akuje kumuona mama yake. Akiwa anaenda anakutana na mkewe sasa yule wa kitambo, kabla maisha kubadilika kuwa tajiri. Sasa amefika hapo, akatoka ndani ya gari akasema, nilikuwa nakwambia ukweli, nikiachana na wewe nitatajirika. Ona niko na pesa, niko na kila kitu, nimebarikiwa, Mungu amenijali, ndio nikarudi huko kijijini. Akasema haiwezekani, umebadilika kivipi sasa? Mwaka mmoja? Haiwezekani, ni kama tu umewatoa watoto wangu kafala. Mwamba kaingia ndani ya gari lake akaondoka. Binti analia hapa sasa, machozi yanamtirika, akasema kwa nini sasa Mungu ukakubali kweli hivi ikatokea kwangu? Hapana, haiwezekani. Wakati alikuwa analia, wanao sasa wakamtokea, yaani ni mizimu ikatoka, ikasema mama unalia, usilie. Mama akawa anataka kuwakumbatia kwa bashasha kubwa sana, wakasongeza nyuma. Mama, achana na sisi, hatuko muhimu moja, hatuko dunia moja, tushafariki kama unavyotuona sisi ni mizimu. Tumekuja kuambia kwa baba ndiye akatutoa kafala. Hapana watoto wangu, akiwa anataka kuwakumbatia wanapotea. Nyuma kidogo tu akajitokeza. Mama, tunataka tukwambie wapi tulipoende ukatuzike. Watoto wangu mnasema nini? Mimi nimeona mlikuwa mmetekwa mkarudi na mnasema mnataka kuenda. Ghafla tu akapotea. Mama alianza kulalamika pale, akapiga sauti, nilikuwa nakwambia ukweli sasa mama. Kumbe sasa yule baba ndiye akatoa wanangu kafala. Amelukaluka pale hadi akaanguka chini. Wakaona ni ngumu sana, wakaleta maji wakamwagia. Sasa moyo ukashituka kidogo. Ukishituka sasa, nafikiria vibaya sana, akasema nitaenda kuwaua waliotoa watoto wangu kafara, nitaenda kuwaua haraka haraka. Upande wa pili mama shafika nyumbani kwao, anampa mama yake pesa. Chukua mama, wewe ndio mzazi wa kunizaa, chukua pesa, wewe ndio ukanizaa. Akamupa vibunda pale. Sasa mama kafurahi, akasema mimi ndio nimezaa, wengine wamedanganya. Anamsifia mwanaye pale, akawa anasema ndio mimi sasa mama, nilikuwa nakwambia kwa nitakutoa kwenye maisha mabaya, ukanilipia school fees baada ya baba kufariki. Lakini hapo sasa yule binti akawa amefika akasema, simama hapo nikumalize. Bwana ukamaliza mwanangu. Anamkimbisha pale pale. Mama sasa nasubiri pale, akawa anaangalia anasema sasa kipi kimetokea? Binti sakarudi akawa anataka kumkata mama, akasema kuja hapa mama, kuja wewe na mwanao tu mnakula pesa, kumbe ni watoto wangu umetoa kafala. Anamweka ndani ya gari. Sijui kama anajua kuendesha gari. Kumbuka kwamba kabla sasa kuwatoa watoto kafala, huyu mama sasa alikuwa na gari nyumbani. Akaingia ndani ya gari akaondoka na huyu mama. Hatujua anaenda kwenda wapi. Kumbuka kufinya no subscribe, kushare, kulike na kucomment. Tukafika upande wa pili, akaenda kanunua mafuta ya gari sasa Akaanza kumchoma mama yake, akamwagia sana, akasema mama, nataka wewe nikuchome, kumbe wewe sasa ulikuwa na mpango na mwanao unaenda kuwatoa watoto wangu kafala. Panda pila akasema hapana, haiwezekani, msiwatoe kafala. Mwamba si akaja na polisi. Ilikuwa ni ngumu sana. Kumbe ukiwa na pesa sasa hapo kila kitu kinakuwa rahisi. Polisi kamkimbisha yule binti, alafu akampiga risasi sasa ya mkono. Ilikuwa ni ngumu sana. Alafu akamchukua yule mama na kumrudisha ndani ya gari, wakaondoka zao nyumbani. Ilikuwa ni ngumu. Polisi si akarudi, akasema mwamba, nipe pesa zangu. Akasema hapana, mimi sina pesa sasa hii, nimekuambia kwa nikifika town nitakutumia pesa. Oh, kumbe polisi imeshakubaliana na yule mwamba kwa sasa watalipa pesa. Mama anarudi nyumbani, lakini machozi anamtiririka machoni. Akiwa anaongea na rafiki yake akasema, napambana tu na bwana yangu akawatoa wanangu kafala. Hawe akasema hapana, haiwezekani, utapambana naye. Ana nguvu za kishirikina. Kama unataka nguvu za kishirikina na wewe ndio utamuweza. Mi kuna chama nataka tu nikupeleke ujiunge hapo sasa, ukijiunga utaanza kupambana naye. Mama si akasema inawezekana kweli, naweza rudisha watoto wangu wametolewa kafala? Hapana, we sasa lipiza kisasi. Akasema okay, hapo nimekubali. Akaenda haraka haraka akaenda kwa mganga akasema kwa kweli niko na shoga yangu anataka nguvu za kishirikina. Kuna bwana yake sasa katoa watoto wake kafala, anataka angalie vizuri ajue watoto wako wapi walipo. Bila muda kuenda sasa kamuuliza vipi, taga jina lake. Akitaga jina lake kasema haiwezekani, wewe umesema sasa ndio tunaotafuta sana, anatakiwa atolee kafara sasa, ndio bwana yake alitoa watoto wake kafara, ongezewe pesa. Mama, haiwezekani, isipowezekana wewe ndio utakufa kabla yeye. Lazima nimtoe kafara. Si akarudi hapa haraka haraka akasema nimeshatoka kwa mganga, lakini usijali, muda hautafika mbali, utakuwa umepata watoto wako na kujua tu wapi waliko. Hapo ghafla akiwa anaenda, watoto wakajitokeza pale. Mama, huyu shoga yako anakudanganya. Ashaenda kwa mganga akamwambia kwa sasa ni lazima kutoe kafala, asipokutoa kafala yeye mwenyewe ndiye atafariki. Mama, kuwa makini, maana nataka tu kuleta sindano akudunge alafu ulale. Ukilala tu unapitiwa na usingizi. Hapo ukipitiwa na hiyo usingizi sasa itakuwa ni ngumu sana, atakupeleka kwa waganga. Hapo usikubali kudungwa sindano. Sasa shoga yake akaja tu akiwa na sindano pale, akiwa anataka tu kumsaidia rafiki yake. He, lakini kuangalia kaona dawa tu alikuwa anamdunga ni kama tu imebadilika. Vipi? Mbona dawa ikabadilika? Hapana, haijabadilika. Hii ndio ya kufanya kazi vizuri. Hapa akiwa anataka kumdunga sasa akamegeuza pale kama samaki. Anamwangusha chini, anamuniguza, anamwambia na siku nyingine usinizoee. Sasa akimweka chini anamwangalia akasema usinizoee na siku nyingine. Hapo sasa akaondoka haraka haraka, miguu ikamsaidia pale, akaufungua mlango na kuenda. Ilikuwa ni ngumu sana. Upande wa pili mwamba sasa tukaona tu anakimbishwa. Anakimbishwa na nani? Karibu akatwe sasa shingo. Lakini kumbe alikuwa amekaa kwenye kochi zake nyumbani. Anashituka, kipi kimetokea? Anaogopa sana. Amefika tu akabarikiwa. Hii ndio nyumba sasa ameshapata kwa ajili ya kuwatoa watoto wake kafala. Mama alikuwa hapo karibu na hiyo nyumba, watoto wakamleta. Mama, hii nyumba ndipo tulipo. Inatakiwa tu ingie tuende ukatutoe, maana ukitutoa sasa utajiri wa baba itakuwa imeishia pale. Watoto wana nguvu, wakiangalia mlango tu unajifungua mwenyewe. Watoto hapo wakapotea, alafu mama kaingia. Kufika ndani mwamba ni kama tu anahisi mtu hapa nyumbani. Akasema vipi sasa? Hapa kwa hii nyumba yangu mbona hakuna mtu? Ni kama tu kuna mtu anatembea hapa ndani ya nyumba. Sasa ikabidi tu akasimama. Kufika mbele kidogo anakutana na mkewe. Anashituka sana, vipi? Umekuja hapa kufanya nini? Mimi nishakukataa, nishakuacha huko kijijini na unakuja tu kunisumbua kwa nini? Nilikuwa nakwambia tu nikikosa kwenye maisha yangu ndio nitatajirika. Hapo akapigana, alafu akampiga ngumi, akaanguka chini. Mwamba akasema na siku nyingine usinizoee. Kwanza nilikuwa nakutafuta ndio nikutoe kafara na wewe, ndio niongezeke utajiri wangu. Umejileta wewe mwenyewe. Wacha nikuonyeshe tu kenye nitafanya. Bado mama hajajua kitakachomkuta mbele kuwa ni kibaya zaidi. Hapo sasa baba akamtoa mama akamleta hapa penye ameweka sasa hizi maiti. Alianza kuomba mizimu kama alivyokubaliana na waganga. Lazima amtoe kafara. Sijui kitakachomoa pale, akawa anakiangalia ni kisu ama ni nini. Akaita mizimu pale, kumbe alikuwa na nguvu na yeye za kuita mizimu, ikakuja hapa kwenye nyumba yake. Akaita mizimu pale muda mrefu. Wakati alikuwa anaita mizimu pale, yule mama ni kama tu moyo umeshituka kidogo. Aha, akahisi baba anataka kumtoa kafara. Baba akageuka tu akamwangalia akasema, ah, nataka tu nikutoe kafara. Wewe maisha yangu ataongezeka zaidi. Akiwa anataka kumtoa kafara, Bita akampiga pale akaanguka chini. Mama kaanza tu kuwatoa wale watoto wake, aenda kawazike vizuri, apumzike kwa amani, maana wanateseka kwenye ile dunia sio mzuri. Sasa mwamba alivyoamuka kaona tu mili ya watoto wake hakuna, ikabidi aende haraka haraka hadi kwa mganga. Mganga kamwambia haiwezekani, nishakwambia kuwa sasa ile miili ikichukuliwa na mtu mwingine, maisha yako, utajiri wako itakuwa imeisha. Mwamba kapagaa kinoma kasema, mganga, naomba kama inavyowezekana tu nisaidie.
Mganga akasema, usaidizi imebaki tu ni moja, nichukue ukanioe, alafu ukinioa tu ndio maisha yako itaendelea kuwa sawa, lakini usipofanya hivyo mali zako zote, nyumba, gari vitaungua ndani ya siku 2. Haiwezekani. Sasa mimi nimekubali, nakubali tu nikuoe. Mwamba amekubali kuoa mganga kwa ajili tu ya kulinda vitu zake. Upande wa pili sasa, yule binti alikuwa tu anatoka pale, akifika hapa njiani anakutana na yule mganga. Kasema, vipi binti, nionyeshe penye umepeleka zile maiti. Binti akakasirika sana. Upande wa pili akachukua tu jiwe pale, akiwa anataka kumupiga mganga, akampiga kimbola pale. Binti sasa akabadilika kuwa ni chizi, anataka kuvua nguo, anakimbia haraka haraka. Mganga anabaki pale, binti analiacha gari, mganga anaondoka. Upande wa pili sasa mama akawa amerudi kwa kijana akasema, kumbe umeshabarikiwa sana. Mama, nimeshabarikiwa. Si akarudi hapa, mama kaona ni vizuri tu, akashangilia pale, akasema, mwanangu, kwa kweli Mungu ameshakusaidia ukapata pesa ukapata kila kitu. Mama, kuna binti nimekuletea hapa, nataka tu kumwangalia tu, mimi ndio nataka kumuoa. Siku hiyo tu ndio akamleta binti nyumbani kwao. Akaondoka pale, mama akiwa anafurahia sana. Mama ajangalia tu ajua kwamba kwa sasa huyu ni mganga. Mama si akafika, anamwangalia binti pale, lakini kuangalia tu akaona ni kama ni mzee, akaona amezeeka. Mama anasema, mama, wewe ndio unataka tu nikamuoe, muda sio mrefu, siku 2 tu nitakuwa nimemuoa. Mama kasema, mwanangu, nataka tu tuongee kidogo. Wewe ndio kama unataka kumuoa? Eh mama, nataka tu nikamuoe. Mama anashangaa sana, anamwangalia akasema, sielewi vizuri mwanangu, kama inapowezekana naomba tu. Mama, hakuna uelewi nini sasa? Nakwambia kwa ndio nampenda sasa, wewe ndio maisha yangu. Huyu ndio anisaidia tu kupata kila kitu. Mimi nampenda sana, nataka tu nikamuoe. Sasa kwa muonekano wa mama ni kama tu historia kamshitua kidogo hivi, akakata jicho pale haraka haraka, akaleta ndoo imejaa maji, kaanza kumwagia mwana, akasema, he kijana wangu, wewe ni mwenda wazimu, huyu ni kama mama yako, mimi nimezeeka, unataka tu ukamuoe. Pale akampiga kimbola mara ya kwanza. Mama kaanza kuwa chizi, kasema, mwanangu, mbona mimi nimebadilika kuwa kipofu? Ilikuwa ni ngumu sana. Sasa mwana akana msonga akasema, mama, nishakwambia usimzoe, kwa nini umefanya vile? Mi kama nampenda tu lazima nimuoe. Mwanangu, mbona sioni kipi kimenitokea? Kumbe mama amecheza na mganga juu kwa ni mganga. Na mwanae sasa anataka tu kumoa kwa sababu anamsisitiza kuwa asipomoa atakufa sasa ndani ya siku 2, tena na mali zake zote zitaungua pale pale. Sasa baada ya hayo yote sasa mwamba anamweka ndani ya gari akatoka akasema, naomba tu kama inawezekana mganga usimuoe mama wangu. Unaona tumeacha tu akiwa amebadilika kuwa kipofu, lakini kama inawezekana mtoe ile upofu. Mganga kimya tu. Na upande wa pili tu mama wa wale watoto sasa ameshabadilika kuwa ni chizi. Hapo hapo tu anaokota makopo, anaokota nini na nini. Wakati alikuwa anaokota hapo vitu, wanae wakatokea wakasema, mama, hapo ulipo wewe ni mwenda wazimu mama. Wakaona asikia wakampiga kimbola. Mama sasa ndiye akajua kwa alikuwa amebadilika kuwa chizi. Wanangu, hapa ni wapi nilipo? Mama, ushapigwa vimbola, umebadilika kuwa ni chizi, tuko hapa kukusaidia. Hii vita unayopambana hautaiweza. Lazima tuingie kwenye mwili wako alafu tukusaidie. Sasa walianza kuingia mmoja by mmoja. Ilikuwa ni ngumu sana. Akaingia ndani ya mama yake akapotea. Wa pili naye sasa akasongea pale karibu, akaingia ndani ya mama yake akapotea. Hapo sasa ndio watoto wanaenda kujipambania tuwaone kama ile miili inaweza. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment. Sasa kumbe mama kama alivyotoka kumwona mama yao, wamefika hapa nyumbani. Mganga hakuenda tu kwa kilenge kake, amekuja hapa nyumbani kwa mamba. Mama akiwa anamuoa sasa, akiwa anaguzaguza pale, akaguza ni nyoka. Akashituka pale akasema haiwezekani. Kumbe nilikuwa namuoa nyoka. Kwa nini? Mwamba anaogopa sana. Mganga akasema usijali. Unaogopa nini? Kuja tu. Lazima huyu nyoka anitoke alafu ndio nifanye mapenzi baadaye. Maana huyu nyoka ananisaidia. Sipokuwa na huyu nyoka siwezi kufanya jambo lolote za ushirikina. Hapo mama kaamuka tu kidogo tu akaenda kaiweka nyoka juu. Akasema hapa sasa ni kama tu nimerudi kwenye mwili wa mtu mzima. Kuja tufanye mapenzi mume wangu. Kuja tu, si umekubali kuta nilikuwa unanioa. Mwamba kaogopa sana. Lakini kwa maana alikuwa tu amesha saini pale kuwa atatumikia mizimu na kukubaliana nayo, amekuja tu akaanza tu kusagamana na huyu mama. Sasa kumbe sasa wale watoto wameingia ndani ya huyu mama mwingine sasa aliyekuwazaa, akaingia akawa anawatafuta tu wapi walipoenda akawazike. Vipi? Amefika pale. Wanazagamwana wanazagamwana tu akasahau kuwa sasa nyoka iko pale. Sasa binti akaingia tu akalichukua ile nyoka alafu akaondoka nalo. Hawajajua kipi kimefanyika humu ndani. Anaondoka kidogo kidogo kwa usili alafu akatoka nje. Wakiamuka sasa, anauliza vipi sasa nyoka yangu iko wapi? Ilikuwa inanisaidia kufanya kila kitu. Mambo ya ushirikina naifanya tu nikiwa na ile nyoka. Nyoka inanisaidia tu kuleta watajini nini nini na kutoa kafara. Wanapagawa kinoma, akasema nyoka nilikuwa nimemweka hapa, nani kaniibia nyoka langu? Hebu nipatie nyoka yangu haraka haraka. Ilikuwa ni ngumu sana. Wakateseka pale wakatafuta nyoka lakini Hawajafanikiwa kuipata. Vipi, nana kaiba hii nyoka yangu? Mwamba anapagaa kinoma akasema, sasa hapo nitakufa. Mi nataka tu nyoka yangu kama inawezekana. Nyoka hakuna. Unaipata wapi? Nyamanza. Mi nilikuwa nimelala na wewe sasa, sikuamka hata kidogo tu ulikuwa unaniona ukasema tu nikupatie nyoka yako. Nyoka yako imeenda wapi? Wewe ndio tulikuwa hapa chumbani. Nyoka yangu ikaenda wapi? Mimi naitafuta nyoka yangu. Nyoka sasa ishaondoka, itakuwaje? Na ikiondoka sasa, huyu mama atakufa muda sio mrefu. Anapagaa kinoma tu, anapiga majonzi pale, hakuna wa kumsaidia. Sasa akiwa amemaliza kulia sasa, akapigiwa simu na mtu asiyemjua. Kasema, vipi, mbona sikujui? Mimi nimeingia tu hapo kwa nyumba tu nikachukua miili ya watoto wangu. Nilikuwa nimechukua, lakini sasa bwanake kairudisha huko. Nimekuja mimi mwenyewe tu nikaipata, alafu nikaondoka nayo. Nataka tu nikaizike. Mwamba kaona ni ngumu sana. Mama kakuja sehemu husika akasema, mimi naomba tu kama inawezekana tu nipatie ile miwili. Mama napiga shaba pale, pale haingii. Mama napiga shaba pale, haingii. Binti akapata yule sasa nyoka akasema, okay, naenda tu nimchome moto alafu akiungua nayo taungua. Akambembeleza pale, lakini sasa akagoma. Akaenda akachoma nyoka haraka haraka ikakufa. Mama naye tu akaendelea zake zikaisha. Mama ameshakata moto. Nyoka ikiungua na mama anaungua. Akaanguka pale chini, ilikuwa ni ngumu sana. Yule mwamba ni kama tu amechukua ile miwili akaondoka nayo, ndio sasa aendelee kuongeza utajiri. Sasa mwamba akaondoka tu pale kwa yule mkuu, na yeye sasa alikuwa amejiunga kwenye chama lao, akasema sasa yule mama ashakosa nyoka lake, nataka tu kama inavyowezekana tu nisaidie, maana nyoka ni kama tu ameshaikosa, lakini akiipata itakuwa ni ngumu sana, atapeana zile maiti. Mwamba anasema haiwezekani, mimi nataka tu nisaidie mganga. Mbona unanyamanza kimya? Mganga kimya. Mganga nisaidie, utafanya nini sasa ndio nipate tu ile utajiri nilikuwa nayo? Haiwezekani, utajiri taisha. Pande ya pili sasa kaona tu watoto wako pale wamelala. Mganga kasema haiwezekani, mimi sitakusaidia chochote. Unajua yule mama shafariki, alikuwa ni mkuu wetu. Sasa huyu binti akaja hapa akaona miili ya watoto wake. Kumbuka kwamba kwa sasa huyu mganga alikuwa anashirikiana na yule sana, yule ndiye alikuwa anamupa nguvu. Hapo sasa naye akampoteza haraka haraka. Akaenda akaichukua tu miili ya watoto wake, alafu akaondoka akaenda akaizika. Alikuwa anaizika tu akiwa analia sana. Majonzi alikuwa anamutililika hadi na mama yake sasa alikuwa pale akiwa wanalia. Hiyo sasa ikiisha wanarudi nyumbani. Mama anafikiria kwa nini kijana yangu amekubali tu kwenda kuwatoa watoto wake kafara ndiye apate pesa. Kwa nini akafanya hivyo? Wakati alikuwa anajutia, kijana kaja haraka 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 akaanguka tu ndani ya miguu ya mama yake akasema, mama, nimeshafariki, nakwambia ukweli. Nimeshatoa watoto wangu kafara, alafu ndio nipate pesa, lakini pesa imenigeuka kuwa kitu kibaya sana. Naomba kama inawezekana tu nisamee, naomba msamaha, alafu ndio nikifa Mungu anikubali. Maana sijui katikati ya Mungu na sasa nani atanikubali. Hiyo si ikaisha, mwamba kaukata moto. Pale mama na wanaye sasa wakawa naombana msamaha, akasema kwa kweli ile siku alikuwa anadanganya kwa ndio inawatoa watoto kafara, lakini naomba msamaha mwanangu. Mama kapeana msamaha pale, alafu movie imeishia hapo. Kama unatafuta pesa kwa njia mbaya, itaisha tu na utaishia kwa njia mbaya. Chao chao.